Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza kwa wiki nzima kwa habari ya faida za kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu zake, faida ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetaja faida kadhaa na leo tutaongezea faida zingine kama mbili na tutapata muda wa kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulianza na kitabu cha Luka 24 mstari wa 49 pamoja na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kwenye Luka Yesu anazungumza kwa habari ya kuingoja ahadi ya Baba hata tuvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema aliwaagiza wasitoke mjini bali wangoje ahadi ya Baba hata watakapovikwa uwezo utokao juu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 Biblia inasema tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi wake tangu Yerusalemu, Yudea na hata miisho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tutaje pia faida nyingine ambayo Mungu anatupa pale ambapo unajazwa Roho Mtakatifu na unapojazwa nguvu zake. Faida hii ni kujazwa nguvu za wakati ujao, nguvu za wakati ujao. Unajazwa nguvu za wakati ujao ili ufurahie maisha, ili ufurahie maisha ya mbinguni duniani, ili ufurahie maisha ya kimbingu ukiwa duniani. Unajazwa nguvu za wakati ujao ili ufurahie maisha ya kimbingu au maisha ya mbinguni ukiwa bado upo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Ibrania 6 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao. Nguvu za wakati ujao. Biblia nyingine inasema nguvu za zamani zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anazungumzia kujazwa nguvu za zamani zijazo, nguvu za wakati ujao. Ukiendelea hapa chini anaeleza kama wakianguka inakuwa ngumu sana kufanya upya, lakini nataka uone vitu ambavyo wanajazwa watu. Anasema ni nguvu za wakati ujao. Kwenye mstari wa 4 amesema umefanywa kuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapofanya washirika na Roho Mtakatifu, tunafanya kuwa washirika wa Roho Mtakatifu, moja kati ya kitu ambacho tunapewa na kitu ambacho tunajazwa, tunajazwa nguvu za wakati ujao, nguvu za zamani zinazokuja. Na tunaposema nguvu za zamani zinazokuja, maana yake ni nguvu tutakazotakiwa kuwa nazo baada ya hii dunia ya kwanza na mbingu za kwanza kupita. Nguvu za wakati ambapo Yesu atakuja kuichukua kanisa lake, akishalichukua kanisa lake, jinsi tutakavyokuwa, zile nguvu ambazo tutakuwa tunatembea nazo baada ya Yesu kulichukua kanisa, baada ya Yesu kuondoa vyote vilivyopita hapa na kutufanya tuishi kwenye umilele, zile nguvu ambazo tutakuwa nazo kuishi kwenye umilele, Roho Mtakatifu akija anaziachilia pia ndani yako, ili yale maisha ya umilele uanze kuyaishi kabla ya kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpango wa Mungu ni kutaka tuanze kufurahia umilele tukiwa kwanza tupo duniani. Ndio maana Biblia inasema yeyote ambaye alimpokea mwana alimpa uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo kila mtu ambaye unamuona amempokea Yesu, ndani yake ana uzima wa milele. Biblia inasema enyi watoto wadogo, jueni ya kuwa mna uzima wa milele ndani ya mwana. Uzima wa milele tunapewa tukiwa bado duniani, kabla hata hatujaondoka duniani. Tutaanza kuuishi baada ya kuondoka, baada ya mbingu na dunia sasa zikipita, tutaanza kuuishi huo uzima wa milele. Lakini haimaanishi kwamba hatuna huo uzima wa milele ndani yetu. Kiwango cha nguvu ambacho tutakuwa tunatembea nacho kwenye ulimwengu ambao tutakuwa nao pamoja na Kristo peke yake, ndicho kiwango cha nguvu ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia saizi tukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa jaribu kufikiri yale maisha ambayo tutakuwa nayo wakati ambapo mbingu hizi zimeisha, wakati ambapo nchi hii imeisha na zimekuja mbingu mpya, Yerusalemu mpya. Fikiria kiwango cha maisha ambacho tutakuwa nacho. Zile nguvu za kuishi maisha hayo tumewekewa pia kwenye maisha haya. Kutakuwa hakuna magonjwa. Kumbe hakutakiwi kuwa na magonjwa pia wakati kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila chozi litafutwa, maana yake huzuni zote inabidi ziondoshwe. Tuna nguvu hizo hizo za kuondoa kila machozi kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu alipotukomboa alisemaje? Hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyokuwa wa ulimwengu.
Alitaka tujue kwamba tumeshaondolewa kwenye mifumo yote ya ulimwengu. Inabidi tuishi juu zaidi kuliko mifumo ya ulimwengu huu, kwa sababu kuna nguvu tumepewa ambazo sio za kuishi kwenye majira haya, ni za kuishi kwenye majira yatakayokuja, ni za kuishi kwenye dunia itakayokuja. Kwa hiyo inabidi tuanze kufurahia yale maisha ya umilele, yale matokeo ya umilele tukiwa kwenye dunia ya sasa. Haleluya, haleluya. Kama kule Biblia inasema Kristo atakuwa ndo nuru yetu. Haijalishi huku kuna jua, lazima ufahamu kwamba Kristo ni nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika mji huo hatutakuwa na uhitaji, hakutakuwa na magonjwa. Biblia inasema katika mji huo tutamfahamu sana Mungu jinsi alivyo, tutamuona uso kwa uso. Maanake nguvu za Roho Mtakatifu zipo kwa kufanya umuone Mungu uso kwa uso saizi. Kwa sababu gani? Unapewa nguvu za wakati ujao saizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo Kristo atakuwa anafunuliwa wazi, ambapo tutakuwa tunamuona Kristo wazi wazi, na sisi tutafahamu sana mambo yote. Nguvu za Roho Mtakatifu zina mpango wa kukufahamisha hayo mambo wakati huu. Kwa sababu gani? Umepewa nguvu za wakati ujao. Hebu sema nguvu za wakati ujao. Sema tena nguvu za wakati ujao. Kwa hiyo umepewa aina fulani ya nguvu, ufurahie maisha ya wakati ujao kwenye maisha haya. Ufurahie maisha yale ambayo tutakuwa na Bwana wetu Yesu, ambayo tutakuwa tunasema hakuna shida, hakuna tabu, hakuna mauti. Biblia inasema mauti kuwa kushinda kwako kumetupwa nje. Hakuna tena nguvu ya mauti, hakuna tena mamlaka ya mauti, imetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo kwa nguvu hizo ambazo Roho Mtakatifu ametupa saizi, tunaitupa nje mauti saizi, kana kwamba tunaishi kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa ufahamu huu tujue kiwango cha maisha. Angalia, kasome Biblia inavyozungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni utakapokuwepo katika uzima wa milele, alafu uone yale mambo yote yaliyoandikwa unaweza ukatembea nayo saizi kwa msaada wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yote unaweza ukayapata saizi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema watakatifu watachuma matunda katika mti wa uzima. Maanake na sasa tunaweza tukapata matunda ya mti wa mzima tukiwa hapa duniani. Katika mji huo Biblia inasema hakuna atakayekuwa mwenye kuharibu. Katika mji huo inasema hawatapotea. Hakuna atakayepotea katika njia hiyo. Biblia inasema hata ikiwa hawajui sana, ikiwa ni wajinga hawatapotea. Ndivyo ambavyo inabidi uweze kutopotea tangia saizi, kwa sababu nguvu za wakati ujao umepewa saizi. Nguvu za zamani zijazo umepewa saizi. Tuna hizo nguvu za Mungu ndani yetu kwenye kipindi hiki. Haleluya. Tuna hizo nguvu za Mungu za wakati unaokuja kwenye kipindi hiki. Unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, lazima ufahamu unapokea uwezo ambao tutakuwa nao kwenye wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niongeze thamani. Ukisoma Biblia hamna sehemu yoyote inakuonyesha kwenye wakati ujao utakapopewa Yerusalemu mpya kama kutakuwa kuna usafiri wa magari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini najua ukitaka kwenda sehemu itakuwa shwashwa umetokea huko. Si ndio? Na hizo nguvu tunazo saizi kama watoto wa Mungu. Mchawi anaingiaje kwenye nyumba yako? Inabidi tufikie na sisi wakati tuingie kwenye nyumba zao. Haleluya. Kwa nguvu hizi hizi Yesu alijaribu kutuonyesha alipofufuka hizi nguvu zinafanyaje. Wakati wamejifungia milango akatokea katikati yao akasema amani iwe nanyi. Alikuwa anataka kuonyesha hiki ndio kiwango cha nguvu ambacho mnacho saizi. Unakumbuka Filipo alipopiga mkutano kule, alipopiga mkutano Samaria, baadaye akaenda kwa yule towashi wa Kushi, baada ya kumbatiza Biblia inasemaje? Akanyakuliwa asionekane tena. Kuna kiwango Mungu atakwenda kunyakua kwenye matatizo. Ajali inatokea, wanashangaa amenyakuliwa, huyu mtu hayupo kwenye ajali. Wanasema alikuwepo ndani ya gari, lakini hawajui unaishi kwenye nguvu za zamani zijazo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tutembee na kiwango cha watu ambao watakuwa wanaogopwa, watakatifu ambao wanaogopwa. Kwa nini? Vitu vya kawaida kawaida ni kama wao hawaviishi, hawaogopi tena mauti, kwa sababu umilele umeanza kuishi pamoja na wao akiwa duniani. Hatutaogopa mauti, hatutaogopa kuuawa. Kwa nini? Hakuna silaha itakuwa inaweza ikafanya kazi kwetu, kwa sababu tuna nguvu za wakati ujao. Kule ni uzima wa milele na huo umeletwa ndani yetu. Biblia inasema hivi, hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa, wala ulimi utakaohukumu kila ulimi utakaohukumu utahukumu kuwa na makosa. Anasema huu ndio urithi wa wana wa Mungu, haki yao inakaa milele. Tumerithisha hivyo vitu. Kuna wakati wanatafuta kutuua kwa sababu ya Injili, watashindwa. Kweli kuna saidi ya imani, kuna upande wa imani ambao kuna watu walikufa kwa ajili ya Injili, lakini tupo kwenye kizazi ambacho hatutakufa. Haleluya! Kwa sababu gani? Nguvu za wakati ujao, nguvu za zamani zijazo ziko saizi. Hebu sema tena, nguvu za zamani zijazo. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu amekuja kutuwekea kitu kikubwa sana, amekuja kutuletea vitu vizuri sana.
Jamaa, inabidi umfahamu na kutembea naye kwa ufahamu mzuri sana wa rohoni. Ongeze ufahamu wako kuhusu yeye, kwa sababu kuna nguvu za kutosha anatupa, kuna faida nyingi sana anatuwekea huku ndani. Lakini shida ni kwamba watoto wa Mungu hatujajifunza hivi vitu sana, na kwa sababu hatujajifunza hivi vitu sana tunashindwa kuwa na imani na uwezo ambao Mungu anao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nitajie faida nyingine, afu kuna mambo tutayaeleza. Faida nyingine ya kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu zake ni kujazwa roho ya neema. Kujazwa roho ya neema ndani yako. Ukijazwa Roho Mtakatifu na nguvu zake, unajazwa pia na roho ya neema. Roho ya neema ndani yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 29. Waebrania 10:29. Waebrania 10:29 inasema hivi: mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Hebu sema, kumfanyia jeuri Roho wa neema. Anamtaja Roho Mtakatifu kama Roho wa neema. Tukimfunua Roho Mtakatifu kama Roho wa neema, maana yake kupitia Roho Mtakatifu ndio neema za Mungu zinakuja kwenye maisha ya mtu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna neema ya Mungu. Kristo alipofunua neema ya Mungu ije kwetu, hiyo neema inatufikia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hiyo neema inatufikia kwenye njia ya Roho Mtakatifu. Tunapokea neema kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Yeye ndiye Roho wa neema. Neema ni uwezesho wa kimungu kwenye chochote ambacho unakifanya. Neema ni ustahilisho wa kiungu mahali ambako haustahili. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu kukupa huo ustahilisho. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukupa huo uwezesho, aweze kukuwezesha mahali ambapo umepungukiwa kufanya kwa nguvu zako mwenyewe, mahali ambapo umepungukiwa kufanya kwa uwezo wako mwenyewe. Roho Mtakatifu anajifunua kama Roho wa neema ili akusaidie kufanya mambo mbalimbali katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 7. Sorry, Waefeso 4:7. Waefeso 4:7. Waefeso 4:7 Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo ya kipawa chake Kristo. Kipawa cha Kristo ni nini? Kipawa cha Kristo maana yake kwa lugha nyingine nyepesi ni zawadi ambayo anatoa Kristo. Kama ni zawadi anatoa Kristo, tunafahamu zawadi aliyotupa ni Roho wake, Roho Mtakatifu. Kwa anasema kila mmoja alipewa neema kulingana na zawadi ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia ndani ya mtu, kulingana na kitu ambacho Kristo alitupa ambaye ni Roho wake. Na huyo Roho amekupa kipawa gani? Kwenye hicho kipawa unapewa neema kulingana na hicho kipawa. Kwa hiyo Roho wa neema akija ndani yako, anaangalia kitu ambacho Mungu amekupa ukifanya, anaangalia sehemu ambayo Mungu amekupa utumike, sehemu ambayo Mungu amekupa ufanye, alafu anatoa neema yake kulingana na hicho kipawa unachokitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Nguvu za Roho Mtakatifu zikija, na unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja kukusaidia kwenye maeneo, zinakuja zitumike kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, zinakuja zitumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ajenda za ufalme wa Mungu. Fahamu hilo jambo. Ukipewa nguvu za Roho Mtakatifu, kwanza kabisa unapewa ili zitumike kwa ajili ya ajenda za ufalme wa Mungu. Ikiwa ni nguvu za aina yote, tumejadili faida nyingi za nguvu, si ndio? Kuna nguvu za kupata utajiri, tuna nguvu zingine sijataja hapa za kuponya magonjwa, tuna nguvu nyingi sana, aina nyingi sana za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipewa hizo nguvu zote, cha kwanza, kitu cha kwanza mbili kifanyike ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kitabu cha Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Cha kwanza ambacho nguvu za Mungu inabidi zitumike ni kwa ajili ya kazi za ufalme. Inabidi uanze kwa ajili ya ajenda za ufalme. Mamlaka ambayo Mungu anakupa, anakupa kwanza kwa ajili ya ajenda za nini? Za ufalme.
Anakupa kwa ajili ya kanisa kwanza. Biblia inasema kama mnataka kuwa na karama za rohoni, takeni sana mtake kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo tunataka kwanza kutembea na karama kwanza ili tuweze kulijenga kanisa kabla ya mambo mengine yote. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ni kwa ajili ya maisha yako. Unapewa nguvu za Mungu kwa ajili ya ishu zako za kimaisha binafsi. Mungu anakupa nguvu zake zikusaidie kwenye maisha yako binafsi, zikusaidie kwenye mambo yako binafsi. Ni kitu ambacho Mungu ameazimu kabisa akupe nguvu zikusaidie kwenye maisha ya sasa. Alafu jambo la tatu, zinatumika kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Hata ukipewa nguvu ya utajiri, fahamu kuna sehemu ya ufalme, kuna sehemu ya maisha yako na kuna sehemu ya maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa nguvu za kuponya wagonjwa, ujue kuna sehemu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuna sehemu kwa ajili ya maisha yako, alafu kuna sehemu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Ikiwa utapuuza kipengele cha maisha ya watu wengine, unaweza ukazikosa nguvu za Mungu. Ikiwa utapuuza kipengele cha ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu zinaweza zikaondoshwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hajaja tu atusaidie tu sisi peke yetu, ana mpango wa kutusaidia sisi, lakini ana mpango maisha yetu yawe baraka kwa ajili ya watu wengine. Maisha yetu yawe msaada kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Mungu ametuweka ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kujengana, ili tuweze kufaidiana. Karama uliyopewa, kipawa ulichopewa ambacho ndo Mungu amekupa, Kristo amekupa, atakuachilia na neema mbalimbali kwenye hicho kipawa ili kisaidie pia maisha ya watu wengine, ili kinufaishe maisha ya watu wengine. Na ukipewa nguvu za Mungu, taka uzitumie kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepewa kipawa kwenye biashara, ndio kipawa chake Kristo, na ukapewa neema kwenye hicho kipawa chake Kristo cha biashara. Huko unakofanya, fahamu ni kwa ajili pia ya maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako inabidi inufaishe ufalme wa Mungu, lakini pia inabidi inufaishe maisha ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inatuita sisi wahudumu wa neema mbalimbali za Mungu. Mwambie mwenzako hatuna neema zinazofanana. Hatuna neema zinazofanana. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, kila mmoja wetu kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Wa neema mbalimbali za Mungu. Roho Mtakatifu alipokuja kama roho wa neema, haachilii neema ya aina moja. Tunapewa neema mbalimbali, neema tofauti tofauti. Mimi naweza nikapewa neema ya kusimama hapa mbele na kufundisha neno la Mungu. Mtu mwingine anaweza akapewa neema kwenye eneo lingine. Sio lazima wote tu tunafundisha madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine anaweza akapewa neema akawa daktari, mwingine anaweza akapewa neema akawa mwanasiasa, mwingine akapewa neema akawa mwimbaji. Tunapewa neema mbalimbali za Mungu, lakini anasema hizi karama tulizopewa na neema ambazo zinafanya kazi kwenye hizo karama tumepewa ili tuhudumiane. Tumepewa hizo neema ili tuweze kuhudumiana. Akili yako na ufahamu wako inabidi uwe na nia ile iliyokuwepo ndani ya Kristo, nia ambayo ilikuwa inawajali wengine, ikiwatanguliza wengine kabla hujajitanguliza wewe. Neema unayotamani kutembea nayo inabidi iwe inatembea katika kuangalia wengine kwanza, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ni roho wa neema, lakini anafanya kazi kwa ajili ya watu wengine kwanza, ili aujenge mwili wa Kristo. Uwe ni mwili wa Kristo. Tunapewa neema tofauti tofauti, alafu tunahudumiana kama ambavyo viungo vinashirikiana kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Macho yanaona, miguu itatembea, mkono utashika, viungo vingine vitafanya kazi ndani ya mwili, vingine vinaonekana kwa uwazi, lakini vingine havionekani kwa uwazi, lakini ni vya muhimu, lakini vina neema yake na ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako hauonekani waziwazi, si ndio? Lakini haimaanishi sio wa maana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa ni hivyo hivyo. Kuna watu Mungu atawapa neema ya kuwa kama moyo, hawataonekana mbele za watu, lakini watakaa ndani kuomba. Mbele za watu wataonekana tu watu ambao wanahubiri, wataonekana watu ambao wanaimba, lakini kuna watu inawezekana wanakaa kuliombea kanisa, ni kama moyo wa kanisa, ila hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema Mungu anaweza akakupa, lakini ukawa hauonekani. Usipuuze ukasema mimi na neema ndogo. Hapana, una neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hata kama huonekani na watu, utajuaje kama wewe ni moyo? Haleluya. Haleluya. Mimi kanisani hawanitambui kabisa. Ukiona hawakutambui kabisa, inawezekana ndio moyo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ukisema najitoa tu kwenye hili eneo, najitoa kwenye hii familia, najitoa kwenye hii kampuni, najitoa kwenye hii biashara, inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kila neema Mungu anataka ionekane hivi, lakini ni ya thamani. Paulo anasema kuna wakati viungo vingine ambavyo vinazaliwa havina kazi ni vya muhimu zaidi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa neema hii tuweze kuhudumiana, na hakikisha unatumia hizo nguvu za Mungu na neema uliyopewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuhudumia wengine, kwa sababu unajua msaada wako ni wa muhimu. Usipofanya sehemu yako, kuna maisha ya mtu unayakwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwingine Mungu anawapa neema za fedha ili wawezeshe huduma za watu, ili wawezeshe kanisa liende mbele, lakini pia wasaidie maisha yao binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu amekupa neema ya kusoma, soma. Kuna maarifa yatahitajika wakati fulani ndani ya kanisa. Kuna maarifa yatahitajika kwa mtu mwingine, na Mungu anakupa hiyo neema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena roho wa neema. Sema tena roho wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, Paulo anasema hivi, walipoona neema niliyokuja nayo walinipa mkono wa kuume wa shirika. Ukipewa neema ya Mungu, moja kati ya kitu ambacho kinatokea, watu wanaanza kushirikiana na wewe. Watu wakiona neema uliyokuja nayo wanakupa mkono wa shirika. Watu wakiona kuna kitu umeanza kufanya, wanaanza kusupport hicho kitu, wanaanza kukiatamia hicho kitu. Ukionyesha uwezo ulionao, Biblia inasema kitabu cha Zaburi 110 mstari wa 3, inasema watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, siku ya uwezo, siku ya uwezo. Kwa hiyo uwezo ukionekana, watu watajitoa kwa hiari kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya zawadi ambayo Roho Mtakatifu anatuletea ni watu, na hao watu watajitoa, sio kwa kuwalazimisha, watajitoa kwa hiari kwa sababu wameona kuna neema fulani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanajitoa kwa hiari. Biblia inasema watakuja kutoka mashariki, watakuja kutoka magharibi, wanakuja kutoka kusini, wanakuja kutoka kaskazini, kutoka maeneo yote wanakuja kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema watakujilia wewe. Watakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya nuru ya mwangaza wako. Hiyo nuru imeonekana baada ya wapi? Roho alipokuja ndani yako, neema ikaonekana, uwezo ukaonekana, wataujia huo mwangaza wa kuinuka kwako. Inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kuangaza kwako, neema yako kwanza kuangaza, itawavuta watu wengi kuja kwako, itavuta watu kukusaidia kuja kwako. Haleluya, haleluya. Watu hawafuati kitu ambacho hakina kitu. Haleluya. Watu hawafuati mtu ambaye huna neema yoyote. Mimi watu wananichukia tu, hawajaona neema ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ni swala la muda tu hiyo neema yako kudhihirika. Ukiwa kwenye mazingira magumu haimaanishi hauna neema. Yusufu alikuwa gerezani lakini alikuwa na neema. Ni kwamba tu neema yake iliwekwa gerezani, lakini alikuwa na neema. Sasa ukipeleka hii neema Ikulu, utajua hii neema inawezaje kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako watu waione neema yako. Mwambie tena watu waione neema yako. Waione nuru yako katika jina la Yesu. Haleluya. Sema tena roho wa neema. Sema tena roho wa neema. Roho Mtakatifu atakupa neema kiasi ambacho watu watajitoa kwenye maisha yako. Biblia inasema utaita taifa lisilokujua na taifa lisilokujua litakukimbilia wewe. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa kabila za watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila zitakuja kwa ajili yako, kuna mataifa ya watu yatakuja kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna neema inaonekana kwako, kuna mwangaza unaonekana kwako, kuna nuru inaonekana kwako. Roho wa neema alipokuja anafanya hizo neema zionekane. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wakati nimetaja hizi faida mbili, faida za kujazwa Roho Mtakatifu, akakupa nguvu za zamani zijazo na akakupa neema. Kuna mistari nimesoma ambayo inatuonyesha ushirikiano wa Roho Mtakatifu na baadhi ya vitu vitakavyokusaidia utembee na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja turudi kwenye hiyo mistari. Turudi kwenye ile Waebrania sura ya 6. Waebrania kwanza sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Alafu tutarudi pia kwenye Waebrania 10 mstari wa 29. Kwenye Waebrania 6 mstari wa 4 na wa 5. Waebrania 6 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao. Angalia, kuna vitu ambavyo vinatajwa vikiwa vina ushirikiano na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Cha kwanza anasema waliokwisha kupewa nuru. Kuna nuru ya kimungu ipo. Roho Mtakatifu akikujaza na nguvu zake, kitu kimojawapo ambacho unapewa ni nuru. Nuru maana yake nini? Ufunuo fulani.
Ufunuo fulani unakuwa umekuja kwenye maisha yako. Mtu anayejazwa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ana ufunuo. Kwa hiyo kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu unahitaji aina fulani ya ufunuo. Kuna ufunuo inabidi uwe nao ili uweze kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kitu kinachosema, anasema na kulionja neno zuri la Mungu. Unataka kutembea na Roho Mtakatifu, unahitaji kuwa na neno zuri la Mungu. Kutumia, unaweza ukapokea nguvu za Roho Mtakatifu, ila kuzitumia nguvu za Roho Mtakatifu inahitaji neno la Mungu. Neno likiwa la kutosha ndani yako, litakutengenezea imani ya kutosha ndani yako. Ukiwa na imani ya kutosha ndani yako, unaweza ukadhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu. Nisikilize, kuna utofauti kati ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na kuanza kuzitumia. Wengi tumepokea nguvu, lakini saa ya matumizi tunashindwa. Kwa sababu gani? Hakuna neno la Mungu na ufunuo wa neno la Mungu ambao tunaita nuru unaokutosheleza wewe kutumia nguvu ulizopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi hapa wanaweza kumwachia mtoto wake wa miaka 7 gari? Hayupo, si ndio? Kwa nini? Hakuna ufunuo wa kutosha kuhusu gari. Hakuna neno la kutosha lenye maelezo ya kutosha kuhusu gari. Baada ya muda mfupi ataharibu tu. Hata kama hilo gari umeandika kwa jina lake, hauwezi kumpa kwenye umri wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza akawa kweli ni gari lake. Na hivyo hivyo kwenye maisha yako kuna vitu Mungu amekupa, ni nguvu zipo ndani yako, lakini huruhusiwi kutumia. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako unaweza ukawa na nguvu za Mungu, lakini hutaruhusiwa kutumia mpaka neno limeingia ndani yako na nuru zimeonekana ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sema huyu ndugu bwana amejazwa nguvu za Mungu, lakini hatuoni mabadiliko kwenye maisha yake. Amejazwa nguvu ambazo haruhusiwi kutumia. Kwa sababu baada ya kujazwa nguvu inahitaji awe na maarifa ya kutosha ndio atumie hizo nguvu. Unafahamu wakati Yesu anakuwa, Biblia inasemaje kitabu cha Luka 2 mstari wa 52? Inasema yule mtoto akakua katika hekima, akakua katika hekima. Ndipo unaenda kwenye Luka sura ya 4, Biblia inasema Yesu akajazwa Roho Mtakatifu, Roho akaja juu yake baada ya kubatizwa. Alafu inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho na habari zake zikaanza kuenea. Kabla hajajazwa Roho na nguvu za Roho kuanza kuonekana, ilibidi ajazwe hekima kwanza. Ilibidi ajazwe kwanza maarifa ya neno la Mungu. Ilibidi ajazwe kwanza nuru kwanza, ndipo awe na uwezo wa kutumia nguvu atakazopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili utumie vizuri nguvu za Mungu ambazo Mungu anakupa, inakuhitaji kwanza ujue neno la Mungu vya kutosha. Sio kwamba una nguvu, ni kweli unaweza kuwa umepewa nguvu za kutosha, lakini usomi neno, hujakaa kwenye neno la Mungu vya kutosha. Yesu anasemaje? Aniaminie mimi, kama maandiko yanavyonena, mito ya maji iliyo hai ndio itatiririka kutoka ndani yake. Kwa hiyo ili mito itiririke kutoka ndani yako, inabidi kwanza ufahamu maandiko yanasema nini kuhusu Yesu. Haisemi kwamba atapokea mito, mito tayari itakuwa ndani yake, lakini ili hiyo mito ianze kutiririka kutokea ndani, itiririshe maji yaonekane nje, nguvu zionekane nje, ziguse maisha za watu, ziguse familia yako, ziguse biashara yako, inatakiwa kwanza umwamini kama yalivyonena maandiko, ufahamu maandiko kuhusu Kristo, ufahamu maandiko kuhusu uweza wake. Unaweza kuangalia, tumekuwa na wiki nzima tunaona faida za Roho, kuna maarifa yameongezeka ndani yako, kuna neno limeongezeka ndani yako, kuna ufunuo umeongezeka ndani yako. Hata ukiomba saizi hauombi tu kama mtu ambaye hajui chochote, unaomba kimaarifa. Hapo ndo nguvu zinaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akihitaji kukusaidia atakuletea walimu wa neno la Mungu. Nini? Anajua ili utumie nguvu atakazokupa unahitaji maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakuletea watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti wenye maarifa ya neno la Mungu, wayaachilie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu, kibebeo kikubwa cha nguvu za Roho Mtakatifu ni imani. Kibebeo cha udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ni imani. Na imani inakuja kulingana na Warumi 10:17. Imani huja kufanyaje? Kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu ukashindwa kuzidhihirisha. Kwa sababu gani? Umekosa neno La Mungu, neno ambalo linakutengenezea imani. Neno lile la imani ndio linaweza likadhihirisha kile ambacho unakisema. Biblia inazungumza kitabu cha Warumi sura ya 10 kwamba neno hilo la imani lipo sana karibu na wewe. Ukipokea tu neno la imani ukalielewa, ukaanza kulitafakari, linaanza kuwa karibu na wewe kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako, ili uweze kulisema nje. Unapolisema zile nguvu zilizopo ndani zinadhihirika nje. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuziona nguvu za uponyaji, unapitia neno la Mungu la uponyaji, unapitia mistari ya Biblia inayohusu uponyaji, unaitafakari hiyo mistari ya kutosha kiasi ambacho inakutengenezea imani. Baadaye ukisema pona kwa jina la Yesu, mtu anapona. Kwa nini? Kuna neno kabla ya uponyaji. Mungu anasema, anamwambia Yeremia, naliangalia nini? Neno langu ili nilitimize. Unataka kudhihirisha nguvu, sio tu swala la kupokea tu nguvu na kupata tu mguso huku nje, ni swala pia la kujazwa neno la Mungu. Mwalimu mwenzako, jazwa roho, jazwa nguvu. Alafu mwambie ukijazwa roho, jazwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kujazwa Roho Mtakatifu bila kujazwa neno lake umepungukiwa. Ukijazwa Roho Mtakatifu bila kujazwa na neno lake hutatumia nguvu zake. Angalia kitabu cha Efeso 3 mstari wa 16. Sorry, Wakolosai 3:16. Wakolosai 3. Wakolosai 3:16, moja kati ya mistari maarufu sana. Alafu tutaiunganisha na ile wa Efeso 5:18 na 19. Wakolosai 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hebu sema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yangu. Sasa angalia Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18, Biblia inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kule amesema tujazwe neno, si ndio? Hapa anasema mjazwe Roho, alafu anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Unaona matokeo ya kujazwa Roho na matokeo ya kujazwa neno ni yale yale. Anasema mjazwe neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwenu, likikaa mtafanyaje? Mtasemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Hivyo hivyo anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Alafu anasema kitakachotokea ni kile kile kilichotokea ukijazwa neno, utasemezana kwa tenzi na nyimbo na zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu anayejazwa Roho Mtakatifu ni mtu anayejazwa neno la Mungu. Unahitaji kujazwa Roho na utumie nguvu za Roho, jazwa kwanza neno lake, kwa sababu atatumia neno lake likutengenezee imani, ili ukipata hiyo imani ndio udhihirishe nguvu ulizojazwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Lazima ndani yako unapojazwa Roho Mtakatifu uanze kuwa na uhakika na baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa. Alafu unayadhihirishia. Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Warumi sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi utoke kwenye swala tu la kusema ninaamini moyoni mwangu, uanze kukiri unachokiamini. Unapokiri, nguvu za Mungu zinaingia kwenye ulichokitamka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zilizopo ndani yako unazitoa nje kwa kutamka. Kutamka ndo switch ya kuwashia nguvu za Mungu, kama tunapowasha taa kwenye switch. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu tunaziruhusu kwa kutamka. Kile tunachokiamini ndani tunakifungulia nje kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunakiamini huku ndani tunakiruhusu nje kwa kutamka. Kuna wakati Mungu anataka utamke neno lake, na kuna wakati anataka utende neno lake. Kuna wakati anakuambia weka mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya, weka mkono. Lakini kuna ufunuo wa neno unao. Kuna wakati atasema utasema na kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati tunazitumia hizo nguvu kwa kusema kawaida, na kuna wakati tunatumia hizo nguvu kwenye maombi. Unapoomba na kuamuru, nisikilize, kuna maombi ambayo huwa tunaomba kwa Mungu, tunaomba ili Mungu atufanyie sisi kitu. Hapo ni sisi tunaomba kwa Mungu, lakini kuna maombi ambayo tunaomba dhidi ya matatizo, tunaamuru matatizo yabadilike, tunaamuru mambo yabadilike. Hapo tunatumia nguvu iliyopo ndani yetu. Tunaposema mambo hayabadilika, ni nguvu inatoka ndani kwenda kubadilisha nje.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna maombi ambayo tuna direct kwa Mungu, lakini kuna maombi ambayo tunatumia mamlaka ambayo Mungu ametupa, nguvu ambayo Mungu ametupa, tukidirect kwenye ulimwengu na mazingira yanayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kumwomba Mungu kikuhani na kwenda mbele za Mungu kama kuhani na kuomba Mungu akupe nguvu zake, unarudi kifalme kutumia nguvu zake. Ndio maana Biblia inatuita makuhani na wafalme. Unarudi kifalme kutumia nguvu zake mbele za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapotamka, unapobadilisha mambo, unapoamua ili liwe hivi, ili liwe hivi, yanatokea. Nisikilize tena, yanatokea kwa sababu tu umetamka. Elia anasemaje? Hakutakuwa na nguvu, hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, kwa neno langu. Sema kwa neno langu. Sema tena kwa neno langu. Neno lako litadhihirisha nguvu nje. Sio tu neno unalomwambia Mungu, lakini neno ambalo una command mazingira, neno ambalo unaamuru mambo, neno ambalo unatamka matamko kuhusu watu, unatamka matamko kuhusu watoto, unatamka matamko kuhusu biashara, unatamka matamko kuhusu huduma. Unaanza kubadilisha mifumo kwa nguvu iliyopo ndani ya neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Neno unalolitamka limekuwa powered, limewekewa nguvu na Roho Mtakatifu kutokana na neno la Mungu ulilolisoma. Imani itafanya kazi. Yesu anasema hivi, yoyote atakayeamini, ukiamini unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka. Imani inabidi iondoe shaka kabisa, hofu isiwepo ndani yako. Alafu kuna wakati wa kuongea na milima, kuna wakati wa kuongea na mambo mengine huku nje na kuambia fanya hiki, nayo yatatokea. Kwa sababu gani? Kuna nguvu inatokea kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunadhihirisha nguvu kwa imani. Hebu sema, ninadhihirisha nguvu kwa imani. Na imani hiyo ni kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na imani hiyo unaiweka kwenye nini? Tuangalie ile Waebrania 10:29 ili tuelewe vizuri. Twende kwenye ile Waebrania 10:29. Haleluya. Haleluya. Tunataka tukitoka hapa sio tu watu ambao tumejazwa nguvu, lakini tuwe tuna watu ambao tunaweza tukatumia nguvu tulizonazo. Tukaanza kudhihirisha kwa kutamka, tukaanza kudhihirisha kwa kugusa. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Tunaanza kudhihirisha tunachokigusa, tunachokitamkia, tunatoa uwezo uliopo ndani, nguvu zilizopo ndani, na zitagusa hivyo vitu vingine. Haleluya. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 29. Biblia inazungumza inasema, je, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo? Alafu ndo anasema na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Nataka uone kwanza, Roho Mtakatifu anaweza akafanyiwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia mtu anayetajwa hapa, anasema ni mtu ambaye tayari alifanywa upya, alitakaswa kabisa kwa damu ya Yesu. Maana yake mtu aliyeokoka na akapokea Roho, lakini baadaye akaanza kuota mapembe, akaanza kujiinua kiasi ambacho akaanza kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio akaanza kumfanyia jeuri Roho. Kumfanyia jeuri maana yake nini? Unakataa maelekezo yake na kutenda unavyotaka wewe. Unaamua tu kutenda unavyotaka wewe. Na kinachotokea kwa hiyo Biblia inasema unakuwa unamuhuzunisha huyo Roho. Haleluya. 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 Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu mbele za Roho Mtakatifu. Niliongea hapa mara kadhaa. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu kwa Roho Mtakatifu ili usifanye jeuri kwake. Na anasema ukifanyia jeuri kuna adhabu. Biblia inasema inampasa adhabu iliyo kubwa mtu wa namna hii. Sasa angalia vitu ambavyo huyu mtu anavifanya. Anasema kuna vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, anamdharau mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Cha pili, hahesabu damu ya Yesu kama ni kitu cha thamani. Nasema anahesabu damu aliyotakaswa kwayo kwamba ni kitu cha ovyo. Alafu ndipo anamfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya damu ya Yesu, Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Zimetaja vitu vitatu: damu yake Yesu mwenyewe ambapo inawakilishwa na jina lake, kisha na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nguvu zake zinadhihirika vizuri pale ambapo kuna jina la Yesu na kuna damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu zitafanya kazi ukiweka imani kwenye jina na kwenye damu. Haiwezekani Roho aje ndani yako alafu ukaanza kudharau jina la Yesu na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, atakapokuja huyo Roho atanitukuza. Atanitukuza. Kwa sababu hiyo ukikuta kuna roho ipo ndani yako na haimtukuzi Yesu, sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Biblia inasema hakuna mtu yeyote anaweza akasema Yesu hakuja katika mwili afu akawa amesema hivyo katika Roho Mtakatifu. Na inasema hakuna mtu atakayesema Yesu ni Bwana isipokuwa amesema kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu, mtu anayetamka jina la Yesu, mtu yeyote ambaye anaweka imani kwenye jina la Yesu, anaweka imani kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Unahitaji kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, weka imani kwenye jina la Yesu. Udhihirisho wa nguvu zilizopo ndani yako utatoka nje unapolitumia jina la Yesu. Unaweza ukawa na kiwango kikubwa cha nguvu ndani, lakini kama hutalitumia jina la Yesu, Roho atanyamaza kimya. Kama hutatumia damu ya Yesu, Roho atanyamaza kimya. Roho anaheshimu sana jina na damu ya Yesu. Narudia, Roho Mtakatifu anaheshimu sana jina na damu ya Yesu. Kwa nini? Hata yeye jina lake ni Yesu. Jina halisi la Roho Mtakatifu ni Yesu. Kwa sababu gani? Yeye ni Roho wa Kristo, si ndio? Hivi roho yako inaitwa jina gani? Ni jina lako, si ndio? Si mnafahamu tukifika kule mbinguni miili tutakuwa tumeacha duniani. Lakini Biblia inasema majina yetu yataitwa. Kwa hiyo kitakachoitika ni nini? Si roho yako. Kwa hiyo kumbe jina lako sio jina la mwili, ni jina la roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine waliokuwa serious, malaika ilibidi atangulize jina, waambie wazee, huyu jamaa kabla hajaja hapa, huko mbinguni alikuwa anaitwaga, utamuita jina lake Yohana. Huyu jina lake alikuwa anaitwa Yesu kabla hajaja hapa. Kwa hiyo mtamuita Yesu. Kwa nini? Roho yako ndio yenye jina lako, sio mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wewe sio mwili, ndio maana ukifa tunaita mwili wa marehemu, ila marehemu hayupo. Haleluya. Haleluya. Mwalimu wenzako tunasemaga mwili wa marehemu. Unafikiri marehemu yuko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Marehemu anakuwa ameshaondoka. Kwa hiyo roho yako ndio ina jina lako. Kwa hiyo Yesu akisema Roho Mtakatifu akitaka kuitwa jina lake, ataitwa jina gani? Jina la Yesu. Kwa sababu yeye ni roho wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo analiheshimu hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mnafahamu hata Mungu Baba jina lake lilikuwa ni nani? Yesu, si ndio? Yesu anasema hivi, ningekuja kwa jina langu mngenipokea, nimekuja kwa jina la Baba mnipokei. Kwa hiyo wanatuambiaje? Ili jina Yesu sio langu, niliazima mbinguni. Waebrania sura ya 1 mstari wa 4 anasemaje? Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo jina lenyewe alirithishwa. Alikuwa anaitwa nani kabla hajaitwa Yesu? Kwenye kitabu cha Ufunuo anasema na jina lake aliitwa neno la Mungu. Kwa hiyo akiwa mbinguni alikuwa anaitwaga neno tu. Alipokuja duniani ndo akapewa jina la Baba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ingetakiwa asome shule, ilibidi aandikage Yesu Yesu shuleni. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu jina la Baba ni nani? Yesu. Jina la kwake Yesu. Jina la Yesu ndio jina la Baba ambalo ni kubwa kuliko yote. Mungu alikuwa anadhihirisha majina yake mbalimbali, Jehova Jire, Jehova Rafa, Adonai, majina mengi mengi, lakini kubwa kuliko yote lilikuwa ni nani? Yesu. Na aliliacha kudhihirisha kwa mtu yeyote. Akasema nitakapomtuma mwana halisi atakayenifunua mimi kama Mungu halisi. Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu wakati wote, mwana pekee ndiye amemfunua katika ufunuo wote. Akasema wewe ndio nitakupa jina langu halisi, jina langu kubwa kuliko yote. Akasema akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo ana majina yote, ila hili jina la Yesu limepita kila jina. Na akawa ameliacha special ili siku moja aje kumpa Mungu atakayelidhihirisha duniani kama mwanadamu. Na akampa Yesu, akaja kulidhihirisha duniani. Kwa hiyo tunafahamu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu Baba pia, si ndio? Kama ni Roho wa Baba, Baba naye anaitwa Yesu. Ni Roho wa Mwana, Mwana naye anaitwa Yesu. Unafikiri Roho Mtakatifu ataitwaje? Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu anawaagiza wanafunzi wake, anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alikuwa anataka kutuonyesha nini? Kwamba Baba ana jina, Mwana ana jina na Roho pia ana jina. Roho Mtakatifu sio jina, ni sifa. Sifa yake kwamba yeye ni mtakatifu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna roho wachafu, yeye ni Roho Mtakatifu. Unasema mbona nikimuita Roho Mtakatifu anaitika? Kwani tukisema wewe kijana mfupi si utageuka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni sifa tu. Lakini jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho, katafute hilo jina ni lipi, utakuja kugundua ni jina la Yesu. Ndio maana Biblia Yesu alivyowaambia mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakawabatiza watu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Walifahamu wanachokiongea kwamba jina la Baba ni Yesu, jina la Mwana ni Yesu, jina la Roho ni Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataheshimu jina la Yesu kwa sababu pia ni jina lake. Haleluya. Haleluya. Mwambie wenzako ukitaka kudhihirisha nguvu za Roho, tumia jina lake, anaitwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini pia damu ya Yesu Damu ya Yesu ina roho ndani yake. Biblia inasema ndani ya damu kuna roho, si ndio? Ndani ya damu kuna uhai. Uhai wa mwili huu katika damu, uhai maana yake kuna roho. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu ndio kuna Roho Mtakatifu. Nyie mnafahamu damu inavyotengenezwa ni kwa sababu kunakuwa kuna DNA za baba humo ndani, si ndio? Kama kuna DNA za baba, kajiulize baba yake Yesu alikuwa nani? Roho. Biblia inasemaje? Alizaliwa kwa uweza wa Roho. Kwa hiyo kama alizaliwa kwa uwezo wa Roho, ile damu ni ya kiroho kwanza kabla haijawa ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla hawajaiona ile damu inapotoka kimwili, ilikuwa ni damu ya kiroho kwanza. Wewe fikiria, mwili wa binadamu hauna damu nyingi hivyo. Isingekuwa ya kiroho, kwa watu wanapoitumia kwenye maombi ingekuwa imeisha. Haleluya. Kuna wazee huko kabla tujazaliwa wameshanyunyiza, ninanyunyiza, ninanyunyiza. Mwingine anasema namwaga kabisa damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tungeikuta kama ingekuwa ni damu ya mwili wa kawaida ya binadamu. No, ilikuwa ni ya kiroho ndio maana haiishi. Ilikuwa ya kiroho ndio maana inatumika kwenye maneno. Kile cha kiroho kinaweza kikatumika pamoja na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo mtu atakayetumia vizuri damu na atakayetumia vizuri jina, roho atatembea, atadhihirisha nguvu zake. Unataka kuziona nguvu za roho, heshimu jina, heshimu damu. Haleluya. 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 Hebu sema nitaliheshimu jina, nitaheshimu damu. So weka imani yako kwenye jina, weka imani yako kwenye damu, utaona udhihirisho wa nguvu za Roho. Simama kwa miguu yako.
Yeah.